Mwenyekiti wa baraza la wazee la Simba Hassan Dalali amefunguka kuwa anatamani kikosi chao kikutane na Yanga kwenye mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho, yani Azam Sports Federation Cup, ili wajitengenezee mazingira mazuri ya kutwaa ubingwa wa kombe hilo kwa mara ya tatu mfululizo. Kumbuka hii ni Talent Online TV na asante wewe ambaye umekaa na sisi kuna mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo anasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kujipatia tu taarifa zetu zote. Pia unaweza kuachia comment yako hapo chini kwamba unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa pande gani, itakuwa umetisha zaidi. Sasa unaambiwa mzee Dalali awataka Yanga nusu fainali Azam Sports Federation Cup. Ni kwamba Simba wana uwezo ama wana uwezekano mkubwa wa kukutana na Yanga kwenye kombe hilo endapo timu hizo zitashinda mechi zote za draw za robo fainali. Simba wamepangwa na Pamba huku Yanga wakitarajiwa kucheza na Geita Gold. Mzee Dalali amepiga story na gazeti la Champions na kusema kuwa nina imani tutapata matokeo kwenye mechi ya robo fainali ili tuweze kutinga hatua ya nusu fainali, na tunawaombea wenzetu Yanga wapate matokeo dhidi ya Geita ili tukutane nao kwenye hatua ya nusu fainali tuwafunge vizuri. Msimu wa 2020 tuliwafunga mabao 4-1 kwenye nusu fainali. Pia msimu uliopita tuliwafunga kwenye mchezo wa fainali kule Kigoma. Hivyo Yanga ni timu ambayo tumeifunga mara nyingi kwenye michuano hii na tunatamani pia tukutane nao kwenye hatua ya nusu fainali ili tuendeleze ubabe dhidi yao. Huyo ni Hassan Dalali akizungumzia mambo ya mchezo ama kombe la Azam Sports Federation Cup. Mimi kutoka Talent Online TV niseme sina la ziada. Ikiwa tu bado hujaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii, basi huu ndo wasaa wako kabisa huu. Gusa maneno mekundu ambayo anasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Mimi sina la ziada, tukutane wasaa mwingine, na pia nikukumbushe kwa mara nyingine, hii ni Talent Online TV. Bye bye.